Tumeianza siku ya pili ya mwaka 2016. Habari za wakati huu na karibu katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa ambaye una mambo mengi ya kufanya, na kwa kuwa wewe ni muhimu kwetu, taarifa unazozitaka si nyingi, bali ni zenye undani wa taarifa. Haustahili kupewa urefu wa taarifa, bali taarifa za kina. Katika dunia ya sasa, Habari Clouds ni chombo sahihi kwako kinachoshindana na muda halisi kuhakikisha unapata taarifa.
Tuanze na habari Tanzania. Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue leo ameongoza semina elekezi kwa makatibu wakuu pamoja na manaibu katibu wakuu walioapishwa hapo jana na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Taarifa ya Ikulu inasomwa na Tamimu Adam.
Makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu kutoka wizara zote za serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekutana hii leo katika ukumbi wa mikutano wa Ikulu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kupata semina elekezi iliyoongozwa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Akizungumza kabla ya kuanza kwa mada zilizoandaliwa katika semina hiyo, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema semina hiyo ni ya kikazi zaidi na kwamba lengo la serikali ni kuhakikisha makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu hao ambao waliapishwa jana wanatekeleza wajibu wa kusimamia utendaji kazi wa serikali vizuri. Balozi Sefue ameelekeza kuwa kila katibu mkuu na naibu katibu mkuu anapaswa kutambua kuwa nafasi yake ni ya maamuzi, hivyo serikali inatarajia kuona kuwa daima anafanya maamuzi kwa usahihi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazomwongoza katika majukumu yake.
Lazima mjue, hasa wale wapya na wazamani, ndio maana sana wazamani waje tunakumbushana kwamba ujue ni mamlaka makubwa, unayatumia vipi na unajihakikishia vipi kwamba chini ya uongozi wako, under your watch, hakuna lolote la hovyo linafanyika kuhusu mapato na matumizi ya fedha za umma pamoja na mali ya umma utakayokabidhiwa.
Aidha, ameonya kuwa serikali ya awamu ya tano inawatarajia viongozi hao kuwa watakuwa wasimamizi wazuri wa fedha za umma na kwamba itarajii kuwepo kwa hati za ukaguzi wa mahesabu zenye kasoro.
Asante Tamimu Adam kwa taarifa hiyo, na tuangalie taarifa nyingine ambayo inaeleza kwamba serikali imeendelea na zoezi la utumbuaji wa majipu kwa watendaji wasio waadilifu baada ya hii leo mawaziri kutoka Wizara za Kilimo, Mifugo na Uvuvi, TAMISEMI pamoja na Wizara ya Afya kutembelea machinjio ya Vingunguti iliyopo jijini Dar es Salaam na kubaini ubadhirifu mkubwa. Aziz Kindamba ametuandalia tena taarifa ambayo inasomwa na Tamimu Adam.
Zoezi la usafi katika machinjio ya Vingunguti iliyopo katika manispaa Ilala jijini Dar es Salaam likiendelea. Machinjio haya ya Vingunguti ni miongoni mwa maeneo ya muda mrefu yanayojihusisha na shughuli ya uchinjaji, lakini licha ya serikali kutoa nafasi kwa watu binafsi kuongoza usimamizi wa eneo hili, bado changamoto za hapa na pale zimekuwa zikijitokeza kila kukicha. Hali hiyo inawasukuma mawaziri kutoka wizara za Kilimo, Mifugo na Uvuvi, TAMISEMI, pamoja na naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kufanya ziara katika machinjio hiyo na kutoa maamuzi magumu.
Tarehe 24 zaidi ya mbuzi 1000 wamekuja bila vibali. Jana nilipokuja hapa usiku, vibali vyenu mliandika mbuzi 320. Waliokuwepo hapo walikuwa zaidi ya 600. Kwa maana hiyo kazi ya kuhesabu mbuzi hamuiwezi. Kwa hiyo kuanzia leo mtafute kazi nyingine ya kufanya. Jumatatu mkaripoti kwa katibu mkuu, mpokee barua zenu.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene anatoa maagizo ya kufanyika kwa uchunguzi juu ya malalamiko ya kuwepo kwa ubadhirifu na ufisadi machinjoni hapo na kutoa siku 3 kwa watendaji kumpa majibu sahihi.
Jumanne aniletee taarifa nani na nani na nani wanaondoka na kwa nini wanaondoka, na nani na nani na nani wanabaki na kwa nini wanabaki. Nitawaalika ofisini kwangu wadau ili nizungumze nao kiutaratibu. Sawa jamani? Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo nitalinganisha hatua zilizochukuliwa na mkurugenzi na wadau walichoniambia.
Dkt. Hamisi Kigwangalla ni naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Anasema hali ya machinjio hiyo inatisha na kuwataka watendaji kufanyia kazi maagizo yaliyotolewa kabla wizara yake haijafanya maamuzi magumu.
Wakidhi viwango vya ubora vilivyotolewa na TFDA Ili waweze kuendelea kubaki na kibali cha kuchinja nyama hapa. Lakini vinginevyo tukija siku nyingine kukagua, na sisi tutatumia dhamana yetu kusimamia ubora na viwango, na kwa maana hiyo tutaifunga.
Naye mbunge wa jimbo la Segerea Bonnah Kaluwa na baadhi ya wafanyabiashara wa machinjio hiyo wanaelezea changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo.
Tunaamini utatutatulia matatizo yetu ya hawa wafanyabiashara wetu ambao wako huku ndani, ambao wanategemea kipato chao cha kutoka huku ndani ili waweze kujikimu na maisha yao.
Viongozi waliopo Pugu hawako makini, wanapokea mifugo ambayo ni mbovu, haikizi vigezo vya kuliwa na wananchi. Huyo mwenyewe daktari aliyopo Pugu akimkuta mfugo huyo hapa yuko mnadani kwake akichinjwa, akiambiwa kula hali.
Hatimaye maamuzi yaliyochukuliwa na mawaziri hao yanapelekewa kupewa majina ya dharura kama vile mapacha watatu na watumbua majipu, na hapa wanaonyesha furaha.
Baada ya kutoka kwenye machinjio ya Vingunguti, tuangalie taarifa nyingine inayoeleza kwamba hatimaye sasa mabaharia wa Tanzania ambao walikuwa kwenye sintofahamu ya muda mrefu na serikali wamekubaliana kurejea kazini na kufanya kazi katika mfumo wa utendaji wa serikali ya awamu ya tano ya hapa kazi tu. Taarifa ya Aziz Kindamba inasomwa na Musa Memba.
Ubaharia ni kazi ngumu kama zilivyo kazi nyingine. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon katika moja ya mikutano yake aliwahi kunukuliwa akisema kuwa bila michango ya mabaharia milioni 1.5 duniani, biashara ya kimataifa itakuwa katika hatihati. Uharamia na misukosuko kama hii ni mfano tu wa changamoto wanazokutana nazo pindi wanapotekeleza majukumu yao. Nchini Tanzania, kwa muda mrefu sasa mabaharia wamekuwa na malalamiko lukuki yaliyokuwa yakikosa ufumbuzi wa dhati, hali iliyopelekea hata kusitisha shughuli zao kwa muda hadi hapo malalamiko yao yatakapotafutiwa utatuzi. Lakini mara baada ya kuingia madarakani serikali ya awamu ya tano, mabaharia hao wanapata fursa ya kukaa meza moja na waziri mwenye dhamana, na sasa wanaahidi kurudi kazini kwa kishindo.
Utayari wetu wa kwenda kufanya kazi baada ya kukamilisha taratibu zote za kisheria.
Nao baadhi ya mabaharia wanawake katika jumuiya hiyo wanaeleza jinsi walivyojipanga kufanya kazi kwa mtindo wa hapa kazi tu.
Kama mabaharia wanawake tumelipokea vizuri kwa sababu tumejipanga na tunataka kufanya kazi kuonyesha kwamba mabaharia wanawake Tanzania tupo na tunaweza. Kwa hiyo hapa ni kazi tu.
Ubaharia ulikuwa kama umewekwa kando. Sasa tunarudi, tunataka tuonyeshe heshima ya baharia katika nchi hii. Kwanza katika uchumi na mambo mengineyo. Yaani tunataka tuonyeshe kweli hapa kazi na wenyewe ndio sisi.
Kijana huyu Zahoro Athmani ni msomi aliyebobea katika kazi hii, lakini licha ya elimu kubwa na ujuzi alionao, anaeleza namna ukiritimba wa utoaji nafasi za ajira ulivyomuathiri.
Kwa hiyo unaweza ukafanya application lakini usiitwe kwenye usaili. Kwa sababu gani hujaitwa kwenye usaili hakuna anayejua. Kwa sababu wewe unaishia tu kwenye level ya kufanya application alafu kwenye kushortlist watu wao ndio wanajua wanamchukua nani kwa vigezo gani, na wewe hauna sehemu ya kwamba uende ukajue ni kwamba mimi nimeachwa kwa sababu gani.
Naye Musa Abdallah ni baharia wa siku nyingi kutoka mkoani Mtwara, analia na wageni kuhodhi nafasi za wazawa katika mfumo wa ajira.
Mimi ni baharia kutoka Mtwara kuja kuwakilisha Dar es Salaam. Huu sasa hivi nina mwezi kama watatu tuko hapa, lakini mabaharia tuko wengi Tanga, Mtwara, Dar es Salaam. Wanatunyang'anya ajira zetu ni wageni. Kuangalia kwa Mtwara nakuta wako wa South Africa, kuna Wagana, kuna Wakenya. Na wale wa Kenya na sisi kwa ujuzi zaidi, sisi wa Tanzania tuna ujuzi kushinda wao.
Na mimi binafsi nilishawahi kutembelea nchi mbalimbali. Kwa mfano, mara mwisho nilikuwa Angola. Angola wenzetu wameweza kabisa kudhibiti hizi kazi na wanazifanya wenyewe wazawa. Mimi nilikaa pale kiasi cha miezi 9, nimeona ni jinsi gani Angola wameimprove katika hii swala.
Ni matarajio ya wengi kwamba kuingia kazini rasmi kwa baharia hawa ni mwanzo mpya kwa wazawa kupewa katika mfumo wa utoaji nafasi za ajira, kwani utafiti unaonyesha kuwa wapo wazawa wengi wenye ujuzi na uwezo wa kufanya kazi kuliko wageni.
Na wakala wa forodha nchini TEFA wameomba kukutana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa ajili ya kujadili namna ya kutokomeza vitendo vya wizi bandarini ili serikali iweze kujipatia kodi. James Liatu yeye amehudhuria katika mkutano wa wanachama wa mawakala hao na kutuandalia taarifa ambayo inasomwa na Haris Kapiga.
Moja kati ya sekta muhimu zinazotegemewa kukuza uchumi wa Tanzania ni sekta ya bandari, ambayo tunaweza kusema ndiyo kitovu cha uchumi wa taifa. Hali hiyo inatokana na sekta hiyo kutumika kupokea mizigo ya wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi, hali iliyomfanya Rais Dr. John Pombe Magufuli kufanya maboresho katika bandari na kuwaadhibu watendaji wazembe. Wakala wa forodha Tanzania TEFA ni mmoja wa watu waliotajwa kuhusika na wizi wa fedha kupitia kukwepa kodi, ambapo rais wao ametolea ufafanuzi swala hilo.
Mizigo yote inayotoka bandarini ni lazima iwe imelipiwa ushuru katika hali ya kawaida. Kwa hivyo kilichofanyika ni kwamba watu wa bandari wao wenyewe baada ya kuwa wamepokea hizo pesa, wametempa na hizo hela, wamechukua risiti tunazo, kwa sababu kuna wengine wamelipa kwa cheki na wengine kwa keshi.
Haiwezekani leo hii tumefanya malipo, wamepewa risiti zetu, wameturuhusu bandari kavu, wametupa risiti invoice za kwao, tumetoa mizigo, baada ya mwaka mmoja tunaambiwa kwamba zile risiti ni feki. Haitawezekana. Na haiwezekani ikawa feki kwenye kampuni 300.
Kuhusu makampuni 283 kutuhumiwa kukwepa kodi katika uchunguzi uliofanywa hivi karibuni, rais huyo wa TEFA anatolea ufafanuzi gani?
Ingelikuwa kama kampuni 5, 10 tungeweza kukubali, lakini 283, jambo hilo si la kweli na tunataka mwizi apatikane. Kwanza serikali ichukue pesa zake kupitia kwenye mabondi haya ICD.
Hawatufai, wanatuharibia majina, wanatupeleka pabaya. Tusione aibu ndugu zangu, tuwaambie wewe hufai, wewe mpigaji, wewe umepiga mara fulani, tunajua.
Kwa upande wao, wanachama mawakala wa forodha wameitaka serikali kufanya uchunguzi wa kina kubainisha waliohusika na wizi wa fedha bandarini.
Mimi binafsi silikubali kabisa. Kwanza tumefedheheshwa na tumedhalilishwa. Kwa maana unapomwita mtu ni mwizi una evidence za kutosha kwamba kakuibia. Lakini huyo unayemwita mwizi ana evidence zote ambazo anaonyesha amekulipa na umemruhusu kuondoa mzigo bandarini.
Jukumu kubwa la sekta ya bandari hivi sasa ni kuhakikisha inaongeza mapato kupitia vitengo vyake mbalimbali.
Mwisho wa habari Tanzania. Na sasa tumpe nafasi Mwewe tuone ameelekea wapi na anatuonyesha nini leo.
Katika jambo ambalo hadi sasa linamshangaza Mwewe kwa Watanzania ni kutaka kujua hivi katika usafiri huu Watanzania tumeshindwa wapi hasa? Mwewe anaujua uwezo wa Watanzania katika kupambana na ushindani kwenye mambo mbalimbali ndani ya Afrika na nje ya Afrika, na tunashinda. Lakini katika usafiri huu mbona tumeachwa nyuma namna hii? Mwewe haelewi tatizo ni nini hasa. Hebu ona wenzetu hao. Umeona vitu hivyo? Umeona walivyomudu kujiimarisha na walivyoimarika? Lakini sisi ni kukata tiketi zao tu. Tumeshindwa na tumekubali kushinda. Tumetulia, tunaangalia tu. Watanzania, kama tumekubali matokeo ya kushindwa kwenye usafiri huu, basi tukubali pia kuwa tutaburuzwa kwenye masuala ya utalii. Maana jirani zetu kila mmoja anapigania kusafirisha watalii kutoka Ulaya na kuwashushia kwake. Si ndege ni zao? Ndiyo ni zao. Za kwetu ziko wapi? Viongozi wetu, hebu fanyeni mpango. Mwewe anajisikia mnyonge anapowaona jirani zetu kila siku wanazinunua tu, lakini sisi tunaziangalia tu na kuziunga mkono. Hebu fanyeni mpango, mtutoe unyonge huu. Tunaumia, tunasononeka mno. Mwewe anaruka sasa huyo.
Asante Mwewe. Baada ya kulishuhudia sasa jicho la Mwewe, tupate mapumziko mafupi na muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Habari inapatikana kila mahali. Hata hivyo, muda wa kusubiri saa kamili ili kupata habari haupo tena. Habari inapatikana kila dakika na kila wakati. Kwa kutambua uharaka wa kupata habari kwa undani na si kwa urefu, namna unavyotaka kupata habari kwa kina na sio kwa wingi. Ndiyo maana Clouds inatambua hilo na kukupa habari Clouds.